Tunawakaribisha katika neno la Bwana katika runinga yetu ya Pendo TV. Tunawakaribisha kipindi cha Mwamba wa Baraka, na wakaribisha wamama kwa wababa, wandugu, wazee kwa vijana na wanayouth wote, mmekaribishwa na mkapate kujisikia mko huru. Bwana asifiwe. Wacha tukaombe. Ni asante Mungu Baba, tunakushukuru ni wakati mwingine tunakaribisha mtumishi wako Baba akapata kutulisha neno Bwana, ili Baba likapate kubariki mioyo zetu. Ni asante kwa yote, ni asante Jehova. Asante kwa wote watakalosikia neno Jehova, wafungue masikio yao Bwana na wakapate kubarikiwa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wacha tukamkaribishe Bishop Francis Abulitsa akapate kunena nasi.
Amen. Shangwe tena na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na kila wakati. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Bwana ametuamsha vizuri. Nisikie tukimpongeza Yesu kwa makofi na shangwe. Haleluya, haleluya. Wale ambao wako nyumbani wanatutazama katika kipindi cha Mwamba wa Baraka, tunawakaribisha kwa ibada hii ambayo ni ya Jumapili. Amen. Kwa hivyo mtabarikiwa pia na wale wako hapa kanisani. Tunashukuru Mungu kwa sababu anatenda. Asante kwa waimbaji wetu wanarika ambao Mungu anazidi kuwapaka mafuta na viongozi wetu, na kila mahali mlipo tunawapenda, tunashukuru Mungu. Hebu tushangilie Bwana tena kwa ajili ya sifa ni kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Tutachukua vitabu zetu tukapate kwenda moja kwa moja katika neno la Mungu, Warumi 4. Nasikia kwamba watu wako na hamu sana kwa hili neno ambalo neno la Mungu, na wengi wanarudisha shukrani, wanatutazama kote ulimwenguni, mpaka watu wa India, kuna wale ambao wanatazama mpaka Kiswahili, na wengi ambao wanapenda neno la Mungu, na wengine wanabarikiwa na wengine wanaokolewa. Kwa hivyo chukua nafasi katika kipindi hiki tuweze kumwenda mbele ya Bwana kwa neno lake, na tutaweza kuwabarikiwa wote. Majina yangu ni Bishop Francis Abulitsa wa Solid Rock Church of Jesus Christ. Tunawapenda. Amen. Na ukaribishe mwenzako akaweze kutazama na kuweza kubarikiwa mahali ulipo. Kama umepata Warumi 4 kuanzia 18 mpaka 26, tutaweza kuamka kwa miguu yetu na tuweze kusoma neno la Bwana. Neno la Bwana linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba kwa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Akatiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Amen. Huku akijua katika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hivyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba alihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaoamini yeye aliyefufua Yesu Kristo Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Bwana abariki andiko. Baba, ni asante mara nyingine, tunalitakasa neno lako tunapolinena. Bariki hata wale wanaosikia na kutazamia mema, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo ni neno takatifu. Yeye anatupa nafasi katika kuyasikiza yale ambayo anapenda sisi tukapate kusikia katika wakati wake. Wakati wa Mungu ndio wakati huu, na nataka kunena juu ya tumaini la kiroho linamiliki makuu ama linasawasisha vitu vikuu kuweza kufanyika. Kuna mambo mengine ambayo unapokea, lakini hayo mambo huenda ni ya kawaida tu, unaahidiwa pengine na mwanadamu, lakini baadaye unapata kwamba yanapita bila kufanyika. Wakati ambapo tunanena juu ya tumaini la kiroho, tunanena ahadi ambazo ni za Mungu, Mungu wetu ambaye anatupa tumaini ambalo linakutosha. Na siku ya leo tunapotazamia tumaini kinyume cha kutumaini. Bwana asifiwe sana. Yaani unaweza kuwa unatumaini vitu lakini kuna pingamizi. Wakati ambapo wewe ni Mkristo, kuna wakati kuna vitu vingine ambavyo vitahesabiwa baraka kwa maisha yako, lakini utapata pingamizi zinajitokeza njiani. Hizo ndio tunahitaji kutazama sana katika maisha yetu, ili Mungu wa majeshi aweze kutuimarisha zaidi, aweze kutuangazia zaidi, na akaweze kutunenea vile tujue vile tunaweza kaa na vile tunaweza enenda, ili tukapate kubarikiwa kama huyu baba yetu Abrahamu. Biblia imetuambia kwamba yeye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kuna mambo ambayo inatarajiwa ambayo unaamini inakuja na hiyo mambo haiwezekani. Huyo ndio Mkristo ambaye ni wa kweli. Haleluya. Ikiwa unaamini vitu ambavyo ni vyepesi, vitu rahisi, basi wewe imani yako iko na tashwishi. Lakini wakati ambapo unaamini vitu ambavyo visivyoweza kutarajiwa, hapo ndio unatembea kiroho. Acha tutazame kidogo tumaini ni nini. Leo inasema kwamba tumaini ni kutarajia kwamba jambo jema linaenda kutendeka siku zijazo ama siku ambazo zinakuja. Unakuwa na matarajio kwamba usoni hapa ambapo unafuatilia kuna mema ambayo inatendeka. Ni kuamini kwa hilo jambo, ni hali ya kungojea. Unakuwa na hamu ya kungojea matokeo ya yale ambayo yamenenwa ama yale ambayo yamekuja katika nafsi yako kiroho. Unakuwa katika hali ambayo ni ya uhakika. Kristo una hakika kwamba yote itaweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ambayo ni ya kuhisi mazuri inakuja. Unahisi, unakuwa na ile hali ambayo ni ya kuhisi yale mazuri inaenda kukuja. Ni hali ambayo ni ya kutamani kwa kutarajia mema. Praise God. Yanayokuja, yanayokuja, yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yanakuja baada ya hii taarifa ambayo tunasoma leo. Kuna mengi ambayo yanakuja katika maisha yako, kwa sababu ahadi ya Bwana ni ya milele. Ahadi ya mwanadamu inaweza kuwa fupi, ahadi ya watumishi ama wahubiri inaweza kuwa fupi, ahadi ya wale ambao ni makurugenzi ama wale marais wa hii dunia inaweza kuwa fupi, lakini kuna ahadi ambayo ni ya Bwana, haivunjiki milele, na hiyo ahadi ndio sisi tunatumainia kwayo. Halo, Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na kitu ambacho unatumainia katika maisha yako. Lazima uwe na matarajio fulani Katika maisha yako wakati unapoishi, wakati unapoendelea. Kibibilia hatutumaini tu kwa mema, bali tunatarajia yatatendeka. Kineno la Mungu wakati umekuja, usifikirie ni mchezo hapa, yanakuja. Baraka zako zinakuja, maisha mema yanakuja, furaha yako inakuja, tunatarajia yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo au waamini huweka tumaini lao kwa ahadi za Mungu ambaye hupeana hizo ahadi. Kama vile ulivyo unakuja, Abrahamu alikutana na Mungu na Mungu akampatia ahadi. Na wewe je, kuna ahadi zingine? Ikiwa Mungu anakupatia ahadi na wewe unashinda kusema tuna hii ni kweli ama sio kweli, huyu mhubiri anahubiri ukweli, nitaamini ama sitaamini. Hautaamini kila ambacho hautaamini, lakini kinywa chake kinaponena lazima niamini, kwa sababu hapo ndipo imani yangu iko. Wanadamu anaweza kubadilika, anakupenda leo, kesho anakuacha. Haleluya. Mke anaweza badilika akishapata kingine ambacho kinaweza kumfurahisha, asipoangalia lengo la ndoa, anaweza badilisha nia njiani. Ndugu anaweza badilisha akishaanza kuangalia vidude zingine pande hii na pande hii, lakini ule ambaye ametazamia ndoa yake atalinda ndoa yake, na kama hiyo ndoa iko na kasoro, Mungu atainyorosha hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Tunatarajia mema, yale ambayo haiwezi kutarajiwa itaweza kufanyika. Kama inaonekana kama haitaweza kufanyika, katika jina la Yesu mimi ninatumaini kwamba itafanyika. Tumaini lilifanya Abrahamu kuwa baba wa mataifa kama neno linavyosema. Neno linasema hapa kwamba naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa ndivyo utakavyo uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ilivyonenwa kwamba utakuwa baba wa mataifa, haunenwi tu kwamba wewe peke yake ndiwe utabarikiwa, bali uzao wako unaenda kubarikiwa. Watu wengi hufurahia katika uzao wao. Kila ambacho wanaacha nyuma kinakuwa ni kizuri. Mimi ninatarajia uzao wangu wa kiroho ukapate kubarikiwa. Haleluya! Vile ninabarikiwa na uzao wangu wa kiroho utabarikiwa. Wamama watabarikiwa, wandugu watajazwa roho na maono, vijana watatenda kazi, watamtukuza Bwana na kufanya uinjilisti kila mahali. Niko na imani yale ambayo yamenenwa yamenenwa. Kwa nini tunasema juu ya kunenwa? Ni kwa sababu neno hili ninalinena leo, na neno hili wakati ninalinena, kuna yale inafanyika katika maisha yako. Tazama wakati ambapo uliingia kanisani mara ya kwanza, vile ulivyokaa, na sasa hii unakaa vizuri, umekuwa mrembo wa Yesu, umekuwa mtumishi wa Mungu, unanyonga tai sawa sawa, hata kuongea kwako hautupi midomo ovyo ovyo, kwa sababu ahadi ya Bwana iko juu yako, upako wa Bwana uko juu yako. Kuna mema ambayo inatarajiwa katika maisha yako. Ili kuamini lazima ujue ni nani anakunenea. Huyu ni Mungu muumba mbingu na nchi. Alikuwa ananenea Abrahamu akimwelezea, akimwambia yale maneno ambayo yataweza kutendeka katika maisha yake. Neno linasema kwamba yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiria hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, Akiwa karibu miaka 100 aliona mwili wake hawezi zaa tena, na Sara tumbo lake limezeeka, haliwezi peana watoto tena. Lakini Mungu wa ahadi alikuwa amesema, Abrahamu, nitakufanya baba wa mataifa, nitakubariki, watoto wako watakuwa kama mchanga wa baraka wa bahari, na watoto wako pia watakuwa kama nyota wa angani, watajaa kila mahali, watang'ara kule angani, kule hewani, kule mbinguni, watoto wako watang'ara. Ahadi ya Bwana ni ya ahadi ya Bwana. Sema amen. Tukirudi nyuma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12, kuna ahadi ambazo anapeana pale, ambazo anampatia Abrahamu, ambazo zilibadili maisha ambayo ni Abrahamu kabisa, ikaonyesha kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha yake. Na hizo ahadi ni nzuri kwa sababu hizo ndio Abrahamu alikuwa anatazama. Akasema kwamba katika hicho kitabu ambacho ni cha Mwanzo 12, Biblia inasema Mwanzo 12 inasema kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Inamaanisha kwamba katika nyumba zenu zote watu hawawezi amini sawa sawa na kila mmoja. Imani ya kila mtu iko tofauti. Kwa hivyo kama umeamua kufuata neno la Mungu hapa, toka katika uzao wako, ingia katika mkanisani. Toka katika mambo ya uganga, ingia kutukuza Mungu, kwa sababu Mungu anatarajia kwamba awe na watoto wake wa kiroho katika ahadi ya kiroho inayosimama katika majaribu yote ya ulimwengu na haiwezi kuvunjwa. Haitavunjika ahadi ya Bwana, haitavunjika kamwe, haitavunjika milele. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta inapomwagwa kwenye kichwa cha Haruni iliteremka kwenye ndevu zake na ikaanguka kwenye mavazi. Mafuta hii inapoteremka inaangukia watoto wa kiroho, inaangukia nyumba ambayo imebarikiwa. Lazima utabarikiwa, lazima utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ahadi ambazo alimpatia, akasema nitakufanya wewe kuwa baba, wewe kuwa taifa kubwa. Wewe sio tu mwanadamu, bali wewe ni taifa. Amen. Wakati ambapo ninaenda hata kule nje, ninawakilisha Kenya, wanasema huyu mtumishi wa Mungu ametoka Kenya, na kunakuwa na kushangilia kwa sababu Kenya ni nchi ya Abrahamu iliyobarikiwa na watu wa imani. Kama unaamini unaamini, kama huamini basi shauri yako. Nimeondoa gari. Bwana Yesu asifiwe. Na gari linasonga mbele. Sema songa mbele. Haleluya. Akawa anaambiwa kwamba na kukubariki, nitakubariki. Sema nitakubariki. Sema nitabarikiwa. Mungu akasema nitakubariki na kukukuza jina lako, hata jina lako nitaweza kuliguza, nitaweza kulibariki. Wangapi wako na majina hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na jina na sitaki mtu acheze na hilo jina, kwa sababu hilo jina ni Mungu peke yake analitukuza, na wengi wanabarikiwa kwa jina hilo, kwa sababu jina langu limeshikana na jina la Yesu Kristo, jina la imani. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uking'ang'ana na kuangusha jina langu, usiku utalala, na mimi nitakuwa nikiendelea kuomba. Sema amen. Nawe uwe na baraka, utakuwa na baraka. Akasema utabarikiwa. Na tano anasema nitabariki wanaokubariki na nitalaani wanaokulaani, na katika wewe jamaa zote za duniani zitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika wewe jamaa zote za ulimwengu Utaweza kubarikiwa. Abrahamu akapewa hizo ahadi. Basi Mwanzo 17:1 inakuja inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukae mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Nenda mbele yangu ukae mkamilifu. Ukienda mbele ya wachawi utakaa mchawi. Ukienda mbele ya Mungu utakaa Mungu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio tumaini. Sababu Mungu anataka wale ambao ni wakamilifu akapate kuwabariki na baraka zao. Wacha kuwa madoadoa, kwa sababu Mungu wetu sio madoadoa. Sio nini? Kama usemi nitajua wewe ni madoadoa. Sio nini? Haleluya, shangwe na vigelegele. Nenda mbele zangu kakae mkamilifu, nami nitalifanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Akasema nitakuzidisha sana, kwa sababu agano langu mimi na wewe mimi ninalifanya. Abrahamu akaanguka kifudifudi, akamshukuru Mungu, akatukuza Mungu, na Mungu akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Wakati ambapo Mungu anakunenea, unapoanguka chini na kuweza kumtukuza Bwana. Haleluya. Nimesema kumtukuza Bwana. Nimesema kumtukuza Bwana. Wakati unamtukuza Bwana, Mungu anaona huyu mtu ako tayari ya kubarikiwa, naye akasema agano langu sifanyi tu hiyo wakati inapofika, nimeshalifanya tayari. Yale Mungu ametarajia kukutendea na kubariki imefanyika katika jina la Yesu Kristo. Katika hali ya kiroho imefanyika. Wale wapinga Kristo imefanyika. Haiwezekani kupinga ahadi ya Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Mungu akisema atakubariki, atakubariki. Naye akasema katika neno lake linasema, ayatajaye yatakuwa yamefanyika. Mungu akitaja kwa muumini wa Mungu, wewe utakuwa umebarikiwa. Wakati ambapo alikuwa anaongea, alitazama uzee wake, akatazama uzee wa mke wake, lakini akaona ahadi ya mataifa mengi. Akasema, sitawacha imani, sitaacha tumaini. Tumaini langu liko ndani ya Kristo. Haijalishi nini, haijalishi pingamizi, haijalishi uzee, haijalishi ukoo ule ninatoka, ninaangalia lengo, Baba wa mataifa. Ninaangalia lengo, uzima wa milele. Ninaangalia lengo, kubarikiwa katika Bwana na kuringa ndani ya Bwana na kufurahi ndani ya Bwana na kumtukuza. Haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Unapomtumainia Bwana, Mungu anakaa ndani yako, sababu unaangalia lengo. Ni nini ambacho wewe unaangalia vile unakuja kanisani? Pengine unaangalia mume wako anakuja kanisani, wacha mimi nikuje. Hiyo ni hasara kubwa. Angalia lengo katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana iko pamoja nawe. Baraka za Bwana ziko pamoja nawe. Haijalishi kwamba, haleluya, wamesema kwamba magonjwa yako haiwezi kuponwa, lakini Mungu wangu anasema ahadi yangu nitakuponya magonjwa yote na nitakuponya maradhi yote. Haleluya. Haijalishi watu wametoroka kanisani wangapi, Mungu wa majeshi anasema mahali nilipo kuna uwepo na kuna kufunguliwa na kuna uwezo. Endelea kuabudu Mungu hata ukiwa na watu watatu, watu watano, Roho wa Bwana yuko pale. Mahali kulipo na Roho wa Bwana kuna ushindi, kuna baraka, kuna rehema. Hey! Haleluya. Mungu anapopeana ahadi, amepeana ahadi. Alitazama lengo, Hakutazama sheria. Biblia inaendelea kusema kwamba mambo ambayo tunayofanya haiwezi kubadilishwa kwa ajili ya sheria, lakini kwa sababu ya ahadi ya Bwana. Siri ya wokovu na waumini ni kuyafuata maagizo ya Kristo. Katika wafu alifufuliwa, na tunatazama yule ambaye alimfufua Kristo. Warumi 15:4 ninapomaliza. Yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kufundisha sisi, ili saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya hayajaandikiwa mwingine. Abrahamu hajanena kwa sababu ya mwingine, amenena kwa sababu yako kwamba unaenda kubarikiwa. Na kweli Mungu akabariki Abrahamu, uzao wa Abrahamu akazaa Isaka, Isaka amezaa watoto wengi. Haleluya. Israeli, kama kuna Israeli hapa ndani ya nyumba, piga kelele. Haleluya. Sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe utampenda kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Wewe Israeli, Mungu wa baraka atakubariki. Na sasa wakati ambapo ninafika hapo, ninataka kuona wale ambao wako na imani ya kubarikiwa na mataifa mengi, tukainue mikono wakati tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu ni asante kwa ajili ya watazamaji wetu na wasikilizaji wetu mahali walipo kote Kenya na ulimwengu mote, wanaposikiliza neno hili, ninaomba katika jina la Yesu ukashuke katika ahadi ya siku ya leo. Ahadi yako kwao ni kubarikiwa na kuinuliwa tena kiroho. Wabariki, waokoe wale wanaohitaji wokovu, wale wanahitaji kutakasika, uwatakase kuanzia leo. Ile mizigo ambayo iko juu yao, mizigo ya ukoo, mizigo ya laana, ukaambia Abrahamu, toka katika ukoo wako na toka katika nyumba yako mpaka mahali nitakuelekeza. Nitakubariki, nitakufanya jina lako liwe kuu, nitabariki wale wanaokubariki na wale wanaokulaani nitawalaani. Mungu wetu, ninasema baraka hizo zishuke juu ya yule anayesikiza leo. Pokea ishara mahali ulipo, pokea uponyaji katika jina la Yesu, pokea kutakasika mara ingine, pokea kusimama kama ulikuwa umeanguka kiroho, kwa sababu baraka za kiroho ziko hai. Asante Mungu wa majeshi, kwa sababu unainua, unarehemu, unatakasa. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia na wanakuwa salama. Nami ninaomba wagonjwa mkapate kuponywa, kila magonjwa ponywa, kila kazi za shetani katika jina la Yesu Yesu kaondoe. Jina la Yesu likabarikiwe. Unapoinuliwa mara ingine, unapotakasika mara ingine, walioanguka kibiashara Mungu awainue, wanaotafuta kazi Mungu akawabariki, wanaotafuta wokovu Mungu akawajaze na neno lililo hai. Asante kwa sababu Mungu umetenda. Oh, utukufu, utukufu, utukufu ni kwa Bwana Yesu. Umetenda mema na utazidi kutenda mema. Bariki jamii, bariki ndoa, bariki watoto walio nyumbani, wanafunzi, bariki kila mmoja ambaye ako na tumaini kwamba kesho inaenda kuwa sawa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Hallelujah. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya habari njema. Sema nimebarikiwa na niko na tumaini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana wasikilizaji wetu, Mungu kawabariki. Kila mahali ulipo, ujumbe huu utaendelea kwa sababu hatuwezi maliza leo. Jumapili, kila Jumapili saa 12 ya jioni tuko katika Pendo Runinga. Tazama runinga na mitandao yetu, tafuta Solid Rock Church of Jesus Christ. Majina yangu ni Bishop Francis Abulitsa. Na wale ambao wanapenda kusimama na kazi ya Mungu, support hii kazi na Mungu aweze kukubariki. Tuma fedha zako kwa M-Pesa, namba iko pale na PayPal iko pale, na wale ambao wako nje tumeni katika njia yote mnaweza tuma. Bwana awabariki.